I'm even afraid of going to the hospital because I might get some hyena treatment. If Duale, because you have already said that you're not going to apologize, my expectation is for Duale to be a gentleman and resign. Failure to which, in 48 hours, the President of the Republic of Kenya need to fire him as soon as by yesterday. Duale, you just came in with 7,000 votes. You have been given the position of majority leader in parliament by the people that you are insulting. You have done business in this nation. If the hyenas actually go on strike, I don't see your businesses thriving in Eastleigh, in Garissa, and everywhere. If it was not the Mount Kenya people, Duale, you could be nothing. You could not be that CS. We are demanding an immediate apology, and that will not even be enough because you have not shown any penitent or remorsefulness. Aden Duale, umeguza mlima. You have been warned. Wachana na mlima. We have nothing to do with you. And please, do not incite the Agikuyu people against the Somali people. We are friends and we do work together. The utterances, which I consider to be genocidal. When we think and do the history of Rwanda, it started like this. It started by incitement. What Aden Duale has done, it shows a lot of disgrace to a community that is just silent, and the community that has been building this nation since time immemorial, the community that provided the first founding father of this nation, Mzee Jomo Kenyatta, the community that is known internationally as the people who fought in the forest, the Mau Mau freedom fighters. Were it not those hyenas, in quote, Kenya would not be what it is today. I would ask Duale to respect communities and not to bring incitements in this nation. I'm also wondering if some people who are giving such statement, if they are not mentally incapacitated, can we entrust them with such a docket? For the last 3-4 days, I've been consulting the ancestors. I have gone to Mount Kenya to plead with the ancestors. If nothing shall be done, if no action shall be done by the powers that be, we are going to mobilize our people to actually get into a hunger strike until the ancestors will come to revenge. We are praying and pleading that this nation should be in cohesion. Communities should respect each other. Because Duale
Na mimi ni fisi, manake mimi ni Mkikuyu. Nataka kumwambia Mheshimiwa Aden Duale, Duale, wewe ni mzee na nchi hii hatutaki mtu atachoma nchi hii. Tukikumbuka vile ilifanyika 2007, ni matamshi kama hii ya Duale. Manake tunaona kuna watu wanajaribu kupanga maneno hapa, kuchoma hapa, kuleta matamshi mbaya, kuingiza chuki hapa na pale, na hivyo ndivyo ilianza 2007. Kuna mchezo ya kujaribu kuleta kitu inaitwa 41 against 1, na Duale, that one cannot happen. Wakenya ni wajanja, haiwezekani hii. Kwa hivyo ni wakati tunaomba Wakenya wote tuungane na tuseme mtu yeyote atakaye inukia jamii yote Kenya moja against ile nyingine, huyo ni adui wa Kenya.
Manake Kenya tuko makabila yote zaidi ya 42. Tunahubiri amani. Tunataka amani. Wewe Duale unaishi tu hapo Kiambu Road. Mahali unaishi ilikuwa ni ardhi ya fisi. Mahali umejenga hoteli yako pale Eastleigh, umeijenga kwa nyumba ya fisi. Ulikuwa na dereva alikuwa anaitwa Mwangi. Huyo dereva alikuwa anakuendesha, ulikuwa unaendeshwa na fisi. Uko na PS Muthoni ni fisi. Deputy president wako ni fisi. Kwa hivyo tunaambia president wetu, tafadhali, huyu mtu hastahili kuwa katika cabinet. Huyu mtu anastahili by jana awe ametoka katika cabinet. Comrade power. Power. Comrade power. Power. Hii kitu mnajaribu kuleta itaunganisha Wakikuyu wote. Na mimi hata nimeshukuru Mheshimiwa Rigathi Gachagua, nimeona ameanza kufunguka macho, ameona ya kwamba kuna kitu huwa inatumika wakati vijana wa Kenya wanaanza kuhangaishwa. Wanaleta majina sijui Mungiki sijui nini. Hakuna Mungiki na Mungiki ilisha, hakuna maneno kama hayo. Vijana wa Kenya ni vijana wachapakazi. Vijana wa Kenya ni watu wanatafuta kazi, leo wako kwa biashara, wanalima. Acheni hiyo maneno, kwa sababu hii ni mbinu ya kutaka sasa kuanza kuprosecute vijana wetu wa Mount Kenya, na hatutakubali kitu kama hiyo. Kwa sababu gani mtu anaanza kuleta matamshi kama hayo? Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba president, kwa sababu tunajua unapenda Kenya, tafadhali huyu jamaa wacha atoke. Kama cabinet yote ikikaa chini ikatae kutoa huyu mtu, basi tutajua ya kwamba kuna agenda ya cabinet ya sisi kutukalia chini na kuja kutukandamiza kama jamii ya Mount Kenya. Hii jamii lazima iheshimiwe. Sisi tulipigania uhuru pamoja na jamii zile zingine, na mzungu akaenda. Duale, heshimu Wakikuyu, heshimu jamii ya Mount Kenya. Ulipewa kiti na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta miaka 10, ukawa majority leader. Ulipewa na fisi, ulitajirika juu ya fisi. Yaani hii vitu yote mnajaribu na hii maneno haijaanza na Duale, ilikuwa na Hassan Omar pale Mombasa. Kwa hivyo inaonekana Hassan Omar na Aden Duale mmekaa mahali pamoja, mfikirie vile mweza persecute wa Kikuyu. Hatutakubali kitu kama hiyo. Hatutakubali mbinu ya kuanza kuhangaisha watu ya Mount Kenya na vijana wa Mount Kenya. Nataka nifikishe hapo na nimuombe na niombe bunge. Bunge yetu mkikataa kusensa vile mlisensa Kimunya akatoka katika cabinet, nao muende msense huyu jamaa atoke huko.
Duale must go.
Duale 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 must go.
must go. must go.
Na mkikataa bunge, sasa wananchi wa Jamhuri ya Kenya watafanya sensa yao, wamsense na atoke katika hiyo kiti yake, kwa sababu hiyo kiti ni kiti ya Jamhuri ya Kenya.
The other thing is that his utterances are as well affecting tribal groups. Based on that, him is from a certain group, Somali groups, which seem to have stigma with Kikuyu groups. There I'm holding NCIC into accountability so far. You are delaying investigations, and we always know that in such a case, you are likely not to give us the rightful answers. So we are asking, particularly NCIC chairman, current one is called Kefa Omai. I'm holding you, Kefa Omai, to accountability if you are not going to summon Duale and take action against him, because Christians and religion, Muslims, if they create stigma, it can be a very dangerous war for the coming. Like the way ICC has taken a step against Judge Khan because of his sexual misconduct. I also want to hold our houses of law, both Senate and the National Assembly. If the latter will not happen, if the president does not sack Duale, I respect our nation to have votes against Duale Just as you did when you were impeaching Rigathi Gachagua, you should be preparing to impeach Duale and remove him from the office by voting, because Kenya cannot be led by people who are careless in their utterances. Duale is holding a very serious docket of health. I'm wondering, if his eyes see some people as hyenas, how sure are we whether he's not going to use the same position of health and feed the bones of those hyenas to the beasts in the land? So my stand or our stand is this. If NCIC, you don't take action, if Duale will not resign, if President will not sack him, the houses should vote against him. And if so goes to another extent of resistance by the systems, we should all as Kenyans resist that kind of a leader. Thank you very much.